Onyo la Mheshimiwa Polepole kwa Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania, Rais Samia Suluhu, usichukue fomu ya urais kwa sababu unakuwa umetutukana Watanzania wote. Karibu sana katika chaneli hii ya Dirisha la Dunia TV. Hakikisha una subscribe ili uweze kupata habari zetu tunazokuwa tunaziupload katika ukurasa huu kila siku. Yaliyotujia hivi punde ni kwamba Rais wa Muungano wa Tanzania Samia Dr. Suluhu anachukua fomu kwa ajili ya urais. Kumbuka kwamba Watanzania wote wanaashiria kwamba hawahitaji tena rais huyu kuweza kukikalia hichi kiti kwa sababu ya sababu ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii na ndani ya nchi yetu. Hivyo basi tazama video hii ili kuona kilichojiri. Je, wewe kama mtazamaji wa Dirisha la Dunia TV, nini maoni yako kuhusu Samia kuchukua fomu ya urais na kuhitaji tena kukikalia kiti hichi cha urais? Toa komenti yako hapo chini ili tuweze kujifunza zaidi na kuona pia hata wewe unazungumziaje swala hili la Rais Samia kuchukua tena fomu. Basi usisite kutazama video hii ili kuweza kujua nini kinaendelea katika taifa letu.
Fahamu ratiba ya tume inasema tarehe 9 mpaka 27 kuchukua fomu na kurejesha. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu umetutukana Watanzania wote ambao tunaona kuliko wewe unavyoona. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu utakuwa umetutukana sisi Watanzania wote ambao tunaona kwa uono mpana kuliko unavyoona wewe na wale watu wachache wamekuzunguka na wale wanakupa shinikizo. Usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu kwa mapendekezo niliyotoa kwanza yafanyike, lakini usiende kuchukua fomu kwa sababu ndugu Malisa si ana kesi. Mie siungi mkono kesi kwa sababu kwenye CCM, mwana CCM hatakiwi kupeleka kesi mahakamani, inatakiwa tuzungumze. Lakini saa zingine viongozi wabishi hamsikilizi, mnaziba masikio. Nimekupa mfano, makamu wa mwenyekiti Mzee Wasira anapata taarifa za kuhusu mambo yako wewe mama, anagoma kusema aleti. Nilikupa neno juzi la utafiti, fanya triangulation, fanya triangulation, fanya triangulation. Ukiona hivyo, wako wasaidizi wako wengi na watu wanaokupenda wamechoka na matendo yanayoendelea, wamechoka na wanajua mambo hayaendi sawa sawa. Sasa sisi tunaendaje kwa mtindo huu? Halafu wewe unawezaje kuwa sasa hivi uko pale halafu na watu wanaanza kutaka kugombea mwaka 2030? Inawezekanaje? Ndio utaratibu wa CCM. Utaratibu wa CCM ni mwiko, ni mwiko kuzungumza uchaguzi ambao hauko sasa, ni mwiko mkubwa. Kwa ni wahuni tu wanaweza anza kujipanga 2030. Ndio hao mawaziri, ndio huyo waziri mmoja, sijui kuna wenzie, lakini huyo mmoja at least anajulikana, anazunguka nchi nzima. Huyu ni offspring, ni mtoto wa wale maguruguja wana mtandao, mtu wa hovyo kabisa, anazunguka huko nchi nzima, wana lundo la mapesa, wanagawa mapesa everywhere, wanakupangia bunge, wanakupangia nani atakuwa nani. Usikubali Mama Samia, usikubali, usikubali. Una nafasi ya kuwaweka kando, kulibomoa genge, kubomoa na kujenga CCM, kuweka mchakato wa uadilifu wa kupata watu wapya watakaopeperusha bendera. Kipindi hiki tunafanya mageuzi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi, weka majadiliano ya kitaifa, wote kwa pamoja, taifa lipone, tuingie kwenye uchaguzi tukiwa watu wamoja. Tutakukumbuka maisha yetu.